Nilikuletea taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa Simba kuitwa kwenye kamati ya nidhamu ya Simba na anapaswa kujibu kauli yake aliyotoa kwenye presi. Anatarajiwa kufanya kikao hicho mara baada ya mechi za Muungano kutamatika. Taarifa hiyo nilikuletea jana, lakini hii ni kuhusiana na Aprili 20 mwezi wa 4 baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba kupoteza kwa magoli 2-1. Kocha alitoa maneno yaliyotafsiriwa kwamba sio ya kiungwana kwa wachezaji wa Simba. BENCHIKA alisema, toka nimeanza kufundisha mpira sikuwahi kufundisha wachezaji wenye vichwa vigumu kama hawa. CV yangu inashuka kila siku. Hii ilikuwa ni nukuu ya BENCHIKA mara baada ya Simba kufungwa na Yanga magoli 2-1 katika dabi ya Kariakoo, na ameitwa kamati ya nidhamu. Lakini leo hii taarifa ambazo zinavuma kuhusu BENCHIKA ni kwamba BENCHIKA atapewa thank you hivi karibuni ndani ya kikosi cha Simba, ataachana na kikosi cha Simba. Taarifa hii pia imekuwa ikienezwa na mashabiki wa Simba, na hizi ni taarifa za ndani kabisa kwamba BENCHIKA bye bye. Lakini AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amejibu kuhusiana na sakata hili kwa kuandika hivi: wana Lunyasi, kwa sasa tufokasi na fainali yetu ya kombe la Muungano, na baada ya hapo tujikite zaidi kwenye kumaliza mechi 9 za ligi kuu ya NBC. Taarifa zozote kuhusiana na klabu zitatolewa wakati husika, na maamuzi yote yatayofanyika yatakuwa kwa maslahi ya klabu yenye lengo la kurejesha ufalme wetu. Hii imekuwa ni nukuu ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, kuhusiana na sakata hili ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii ikihusiana kwamba BENCHIKA atapewa thank you, BENCHIKA ameiacha Simba, BENCHIKA na Simba, ndoa ya BENCHIKA na Simba imetamatika au imevunjika. Lakini nikipitia komenti kuhusiana na hii taarifa ambayo ametoa AHMED ALLY, msemaji wa Simba, kuna huyu anajiita Wakwasi, anasema basi itakuwa kweli BENCHIKA anasepa. Dani anasema mbona kumaliza ligi tena, sio kwamba lengo ni ubingwa wa ligi. Rele anasema sawa Ahmed, ila BENCHIKA abaki. Lakini George anasema taarifa hiyo tunayo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi hapa HTM News.